Soma maandiko, sina muda wa kusoma yote. Wasema baada ya kumaliza akasikia njaa. Sawa? Alafu malaika wakaja wakamhudumia baada ya kumaliza. Sasa ukishaingia jangwani, hata malaika wa ulinzi kuwaita hawaji. Wanatulia kwanza. Sema mwacheni. Muone akinifuata mimi, mimi ndio Yesu. Mwacheni muone akinifuata. Malaika ndio, msaidie simba amekuja hapo. Hakuna mambo ya kuja hapo. Kaa nao, pigana nao wewe mwenyewe. Unapambana, unapambana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mpaka utakapomaliza mtihani. Alafu malaika wanakuja wanawafukuza. Bishop, hii ni ngumu. Na hao watu wakielewa ndio watumishi wa kesho hawa. Kwa sababu hata watumishi wengi ukiwafundisha haya watakushangaa. Sisi tunaelewa ukishavuka malaika wanakuzunguka wote hapa, kila kitu kinakuwa hapa, roho, yani kila kitu kinakuwa hapa. Wengine wanasitishwa kwa sababu ni wakati wa mtihani. Tulieni mkakae pembeni. Mwache apambane, tuone imani yake kama ni kwa Yesu au ni mimi. Yesu akapelekwa jangwani. Na wanasema alipelekwa jangwani ili ajaribiwe na shetani. Kwa hivyo unapojazwa nguvu za Mungu usifurahie sana, bali uwe tayari kuona majaribu ya shetani mwenyewe. Alafu hajasema maajenti wa shetani, amesema shetani mwenyewe. Ah, samahani, samahani. Naomba nirudie. Umesikia maajenti wa shetani? Eh? Sio wachawi wadogo wa kijiji, anakuja shetani mwenyewe. Unajua kwa nini anakuja shetani mwenyewe? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ni mkuu kuliko wote. Alafu na wewe unampokea mkuu kuliko wote. Na unapompokea mkuu kuliko wote, akasema na Roho Mtakatifu amekuja ili kumhukumu yule mkuu wa giza. Kwa hivyo kwa sababu umejaa mhukumu wa giza, inabidi shetani aje mwenyewe. Ndio wakati huo unasikia mtu ametoka kwenye ibada hapa anaanza kuuma. Sisi tulikuwa tunapokea uponyaji, anaumaje tena huyu? Kinachoendelea pale ni mtihani. Mkimpeleka tu Bugando anakufa. Mkipeleka tu Bugando mnafikiri tu feri hayupo. Inatakiwa muingie kwenye maombi. Piga kelele mbele za Bwana na wewe mwenyewe mwambie hakuna kufunga mdomo kusema kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo anakazana na kazana, unaona shetani anaachia mwenyewe anaondoka. Amepewa mtihani jangwani. Watu wengi hawajui haya mambo. Wanafikiri kila kitu ni shetani na matibabu. Hey, mtaelewa, mtazika watu kweli. So hamjawahi kujua kuna vingine sio ya kuzika watu na havihusiki na mashetani. Mtihani imewekwa. Mpaka muombe. Na ndio maana unaona kanisa linapungua badala ya kuongezeka. Wanajaa watu kwenye semina, unaona wamefurika, wamekaa vizuri, wanashika mic. Mimi nilishakataza mpaka kule kanisani, sitaki watu kuongea kwenye mic mambo ya ajabu ajabu tu. Oh, tumeinuliwa, tunasikia fire, tutaona. Sitaki hata waongee. Nawaambia tulieni, tutaona kwenye maisha haya. Kwa sababu watu wanaongea kwenye microphone sana, baada ya hapo unasikia 0.0, hakuna kitu. Shida ni nini? Wameshapitiliza wakaingia kwenye makorongo ya Iringa. Barabara imerudi wapi? Dar es Salaam. Mwambie mwenzako, unaonaje watu wakiwa na fire? Wanakuwa wa ajabu kweli eti? Watu wakiwa na fire wanaonekanaje? Mwambie mwenzako, wanaonekanaje hawa watu wakiwa na fire unaonaje? Anaweza kutupia moto kwa kutema na kutemea moto. Temea. Yaani maana anasikia yani migreda anasikia mpaka anaweza kujiita katapila na chochote unachokisikia. Sasa kesho utasikia mnauza mafuta. Kesho mnauza vitambaa. Kesho mnakanyakisha watu mafuta Geita. Shida imetokea wapi? Mlianzia wapi mpaka mkafika hapa kanyakisha watu mafuta? Mbona hamjasema hapa amen? Kwa sababu ni magusa eti? Kwa sababu ni magusa, sio? Mlianzia wapi kanyakisha watu mafuta Geita? Mlianzia wapi mpaka mkafika kwa sasa upako ndio kukanyaga. Mlianzia wapi mpaka mkafika kanyaga upako? Au usiongee kwenye mic. Fikiria. Mlianzia wapi mpaka mkafika? Hamkwanza na jina la Yesu. Mkaona halitoshi, si ndio? Mkahama kidogo. Sawa, endeleeni. Mwisho mtaonyesha sumu ya shetani. Endeleeni kabisa, endeleeni. Sababu mmeshafika mahali hamuelewi habari ya upako ni nini. Nawarekebisha nikiwa nyumbani kwenu. Huwezi kunidanganya. Ukisharuka darasa maisha yatasoma tu. Amaelewa ninachokisema. Ukiruka darasa, ukifika form 4 mitihani na feli, unagomewa kwamba haukusoma chemistry form 3.
Maana mtihani umefeli. Kwa hiyo hata huduma yako itaonyesha kwamba unavuma kweli, ila umefeli mitihani yote. Kwa kile ambacho unakifanya tutajua wewe huna Mungu. Umekuwa tapeli. Tutajua tu umekuwa tapeli wa mjini, tutajua Bishop, si kweli tunasema. Utajua wewe mtu kawa tapeli kwenye imani kwa sababu aliruka madarasa. Umaarufu mwingi lakini kutapeli na mawani. Hii ndio inaitwa kanisa kuanguka. Yes. Leo nimekuja kusema. Usiposema amen sio shida. Nendeni mkanywe mafuta mkitaka myanywe. Chukueni chupa zote kunyweni. Mnafikiri na wahurumia. Nendeni mkanywe. Nimeona watu kutoka ICU wakinywa hiki bila mafuta hayo. Nimeona watu wakipona. Usiniambie habari hizo. Nakwambia maisha yako yatasoma tu kwamba uliruka madarasa, haukwenda chuoni. Ulienda theology ila haukwenda chuo cha Roho Mtakatifu. Hata wachungaji maisha yao yanasoma. Huyu alienda theology ila hakwenda kwa Roho Mtakatifu. Hii ni theology. Inasoma tu kabisa, tunakaa theology. Hii ni theology. Lakini sio Mungu anafanya kazi. Kwa sababu aliruka madarasa au akayakimbia. Sasa ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu anaanza kukuondoa duniani. Uzinzi, uasherati, mambo ya ovyo, movie, maneno machafu, matukano, mavazi ya ajabu ajabu, kila kitu kibovu anakutoa, anakupeleka mpaka ufike mahali umfanane Mungu. Alafu akwambia sasa ile power niliyokupa anza kuifanyia kazi. Unaanza kuifanyia kazi. Amen. Amen. Anasema akakaa huko siku 40 na usiku na mchana bila chakula. Anasema na baadaye akawa na njaa. Hiyo tunasoma Mathayo, sawa eh? Sawa sawa. Mathayo sura ya 4. Twende Luka, Marko sura ya 4. Tunasoma vitabu tofauti. Twende Marko ili uelewe mambo haya vizuri. Na leo tutapata muda wa kuomba. Umwambie Mungu nisaidie. Vijana wengi wamepotea kwa sababu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja akajifanya yeye ni rohoni sana. Nisikilize vizuri. Amejaa upako. Amejaa nini? Upako Mungu mnaangalia. Anafaya sana na uaminifu sana na muamini Mungu sana. Eti anaenda kumtembelea binti kila siku kila siku kila siku eti anamtia moyo aendelee na safari. Hakujua. Na kabla yaani kuna mambo hii dunia hii. Kuna mambo duniani hapa. Eti nimejaa power, nitamwangalia kwa moto wa Roho Mtakatifu, nitamwangalia kwa sura ya Roho Mtakatifu, nimekuwa kama na sura kama ya Yesu. Nani kakwambia? Nani saa ngapi alikwambia haya mambo? Akaenda kawa anaenda. Wakawa na chat kwenye message, hichi utiwe moyo. Yaani kumbe analogwa, hajui analogeka. Mafuta yanadanganya watu sana. Wanakataa kusikiza maelekezo. Sasa unajua kilichotokea? Kabla haijamtokea akanipigia simu. Akaniambia huyu binti yuko kanisani kwangu hapa, ana matatizo 1 2 3 na 4. Na huyo binti inaonekana kule nyuma alikuwa mtaalamu wa zinaa, anajua kufyeka watu vizuri. Yaani amesomea fyekeo ministry. Huduma ya fyekeo anaijua, sawa eh? Yaani anakufika mpaka uamini kama umefyekwa. Anajua namna ya kufyeka watu. Sasa yeye hajui. Mimi aliponieleza habari zake nikamwambia pastor, umekwisha. Nikamwambia hivyo hivyo, pastor umeenda. Akasema umeenda wapi? Nimekwambia umesha enda. Akanielezea vituko vyote anavyomueleza huyo binti kwenye simu, eti anamwambia amsaidie. Kumbe wengine hawataki kusaidiwa, ni upako unatafutwa. Hakujua. Maelezo yote nikamwambia, unasikia? Why na hii? Akisha kuambia vitu vya namna hii, anataka kuvuta akili zako. Sasa cha kufanya usiende kwake. Nikampa pointi ya kwanza. Ya pili, usizoee kuwasiliana naye kwenye SMS na simu. Tatu, kama ana shida aje kufuata kanisani. Nikamwambia hivyo. Alafu nilikuwa siongee kile nimekasirika, nacheka. Sababu sio lazima ukasirike ili utoe ujumbe wa Bwana. Unaweza ukacheka lakini unaongea ujumbe wa Bwana. Bwana naye ni mcheshi pia. Anaweza akacheka pia Bwana. Naweza kuwa naongea hivyo nasema.
Chekesha kwenye ibada, kumbe ndio ninahubiri. Sasa ukadhani nasema nikasirike mpaka nikuangalie video usikie? Hapana. Sasa nikamwambia wa aina hii huwa ni wanawake ambao wanatafuta wachungaji walale nao, na usipoangalia haichukui muda, mtumishi wa Mungu utakuwa umeenda na wewe. Alafu hakuelewa namwambia nini. Alafu tatizo mimi ni nabii wa Bwana, sio mchungaji. Yaani naweza kukuambia kitu na ndivyo ninavyosema, sio kwamba eti nasema ni kesho tunawazia, nakwambia ninachosema. Nimemaliza kuongea, ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni. Unajua ilipita siku moja tu, Jumanne, sijui ilikuwaje, mpaka akaenda kwa huyo binti akalazwa kitandani akamaliza kazi. Kwisha. Alafu huyo binti ndiye ananipigia simu kuniambia, hebu mpigie huyo mchungaji mwambie kama anamuogopa Mungu. Wako mabinti ya ajabu, anakuangusha alafu anasema anapigia watu simu, nimeshamaliza kazi yangu. Nampigia binti na mzee wewe nani? Fulani, kanisa fulani. Wewe ndio umekuja. Na alikuja kanisani pale ana fire. Kidogo tu kiongozi wa watoto, yaani yuko speed kweli. Na kufundisha kitu, usijifanye wa ajabu. Sikiliza maelekezo ya jangwani. Wakati mimi namwambia usiandike andike SMS kwa huyo binti, msiongee. Oh, kwisha. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Wakati namwambia aina hii ya wadada sio wa kukaa nao ukafikiri namsaidia. Kaa pembeni. Yeye alikuwa anasikia anacheka na nafikiri tunacheka. Kumbe namsaidia dawa ya kesho. Unajua binti anasema hivyo, nikampigia simu pastor. Na pastor siku hiyo nampigia imeshafika Ijumaa. Yaani ameshaanguka Jumanne, imefika Ijumaa hajaniambia chochote. Anahangaika tu kwa amani haipo. Nikampigia simu nikamwambia, Bwana Yesu asifiwe, tumesha amen. Naendeleaje? Naendelea vizuri. Unajua lazima useme naendelea vizuri. Uweze kusema naendelea vibaya. Vibaya. Unamjua huyo binti tuko tunaongea habari yake. Kuna shida yoyote? Kuna shida yoyote? Hakuna shida nadhani. Pastor. Hakuna kitu kimeharibika huko? Kwa kweli. Nilishindwa nikaanguka. Nikamuuliza swali. Wakati naongea na wewe Jumapili usiku, hukusikia? Si nilikwambia aina hii ya wanawake nishakutana nao kwenye huduma. Anakudanganya, anakuambia anaumwa sijui nini na nini, kumbe haumwi. Hii ilikuwa ni style ya kupata. Si nilikwambia? Na nikakwambia wewe makini usiende kwake. Nikamuuliza mlifanyia wapi hiyo kazi? Nilienda mpaka kwake tukafanyia kitandani kwake nyumbani. Yesu. Na ana watoto. Yesu huyu. Yaani ina maana wewe una upako alafu hausikii maelekezo ya jangwani. Ndio shida iliyopo. Hausikii, usiende, usifanye hicho. Unanielewa kweli? Yaani baada ya kujazwa unapewa mitihani, kwa sababu tatizo sio kusema katika jina la Yesu. Hivi mambo mepesi Yesu anafanya mwenyewe. Anachokitaka tuhitimu uungu, tuhitimu tabia, vigezo, masharti ya kukaa na Mungu. Haujanielewa vizuri? Shida sio upako wenyewe, shida ni namna ya kuutunza na kuishi sawa na Mungu tukiwa tunautumia. Ndio maana anatupeleka wapi? Jangwani. Nikaanza kumfundisha namna ya kutubu. Tubu hivi, omba hivi, omba hivi. Ilibidi nisiambie kanisa. Nikanyamaza. Sababu nikienda kuambia hilo kanisa linaondoka watu wote. Maana wanapomjua tangu mwanzo alikuwa anachukia dhambi kama shetani mwenyewe. Kama Mungu mwenyewe anapochukia dhambi. Yaani mpaka shetani hataki kumuona. Kwa hivyo wakisikia ameanguka wanaenda wapi hapo? Inabidi ninyamaze. Nisiwaambie watu ila nimsaidie atengeneze. Hekima hiyo. Nisimrarue. Nikamshikilia mpaka alipotubu. Amemaliza kutubu bado amani haipo. Akaniambia baba, yaani baba amani hamna chochote. Nikamwambia sikiliza. Huo ni ufalme wa giza. Amini umesamehewa. Alipoamini amepata amani sasa. Unaelewa haya mambo sio? Unanielewa kweli? Unanielewa kweli? Lakini nimeanzia wapi? Mnapopokea upako mnakuwaje? Unaanza kwenda spidi. Unaenda kukosa kujizuia. Wewe ni mdada unakwenda kukaa kwa wakaka mpaka usiku. Unasema nitawafundisha neno la Mungu. Wewe sijui ni nani, unaanza kutembea tembea kama hujielewi. Una power, una nguvu. Unasikia ni nabii lakini wanawake wote ametembea nao kanisa. Ni kwa sababu hawataki kuelewa. Kusikia sauti ya Mungu ukiwa umejazwa nguvu za Mungu, kitu cha msingi sana.
Na sauti ya kwanza utaanza kuisikia, utakatifu, jitenge na haya, jitenge na haya, pita hapa, pita hapa. Wakati mwingine unafikiri kwamba utumike kesho, alafu anakuahirishia kutumika. Lengo la kuondoa uzinzi, uasherati, kahaba, uongo, udanganyifu, hila, hasira nyingi. Kuna wengine mna hasira sana. Baada ya kumtoa mtu pepo unaweza kumpiga makofi. Unanielewa kweli? Sasa makofi hawezi kutoa pepo. Sasa anakuondolea ile ubinadamu wako uishe, ubaki na Mungu. Anakupeleka jangwani, utengenezwe mpaka ukimwona mtu anamhurumia unatoa pepo kwa ustadi. Hamjasikia wanachapa watu makofi siku hizi na mateke na ngumi? Anaenda na asili kwenye kutoa mapepo badala ya Mungu. Unakuta mtu anatoka mapepo lakini amevimba uso mzima, amepigwa ngumi na nabii, ngumi za kutosha. Alafu anatoa pepo. Nini? Mwili na roho vinafanya kazi kwa pamoja. Lazima akutenge auwe mwili, alafu roho ipate kuishi, uweze kufanya kazi kwa utaratibu wa kimungu. Sasa unajua kuna watu hawajanielewa kufika hapa. Ukijazwa nguvu za Mungu, tarajia kuingia jangwani. Yes. Na wengine mliingia mkakosea mitihani kwa sababu hamkujua. Soma Marko sura ya 4 mstari wa kwanza. Ni sura ya 4. Hapana, hebu nisome vizuri. Itakuwa ni sura ya twende Luka, sio Marko. Twende Luka sura ya 4 hiyo. Luka sura ya 4. Yes. Then Jesus, full and controlled by the Holy Spirit, akiwa amejaa na kuendeshwa na Roho Mtakatifu, returned from Jordan, akatoka Yordani, and was led by the Spirit, the Holy Spirit, akaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo baada ya kupokea Roho Mtakatifu, cha muhimu kuzingatia ni maongozo. Unisikilize vizuri. Amen. Mnanielewa kweli? Amesema akaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kinachofuata baada ya kujaa ni kuongozwa, sio kufanya miujiza. Na hapo ndipo watu hukosea. Wanaacha eneo la kuongozwa, wanaanza kufanya miujiza na ishara. Hey, mwelekeo wake utasingizia. Anakuja kuwa nabii wa shetani baada ya safari nzima. Unashangaa ni ufalme wa giza. Lakini kuna mahali Mungu alimwambia usifanye hiki kitu, mimi Mungu nitaondoka, nitakuacha peke yako. Alafu akaendelea kukifanya. Mmenielewa kweli? Mmenielewa kweli? Mmenielewa kweli? Hii vitu unasema kwenye ibada siku hizi Jumapili wanawake waje wafanye show ya Miss Tanzania kwenye ibada, achana nayo. Mungu anakuambia mtumishi wake. Anaruhusu inaendelea, alafu Mungu anaondoka. Achana na baki. Na unajua upako hautakosa kufanya kazi upande wa pili. Hilo kanisa limeshahama kwenye ufalme wa Mungu, maana kuna vitu Mungu amekukataza umekubali, umekataa kuviachia na unaendelea mwenyewe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tunapompokea tunafuata maelekezo ya uongozi wake. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tangu sehemu ile mpaka leo watu wangepata maelekezo wangekuwa salama. Au unashangaa unataka kwenda mtaani kwa sababu unasikia fire, anakuambia usiende mtaani, nenda kanisani kuombe. Unasema kanisani watu hao hawaji kuomba. Kwani niende kuomba peke yangu? Umeshafika. Haya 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 haya. Mbona hujasema amen? Mbona kuna mtu hajasema amen kwa sababu hajanielewa. Hebu niangalie basi nikueleze kitu. Umepokea nguvu za Mungu kwenye semina. Usione ilivyokuwa ya moto. Mungu anakuambia ili kutunza huu moto, rudi kanisani uendelee kuomba. Wewe unasema hapana, nasikia fire ya kushuhudia. Unaingia mtaani. Upako umeisha siku hizi haushuhudii. Tatizo nataka ukae hapa mwezi mmoja ujaze tenki, alafu uende. Watu hawajui kusikiliza maelekezo. Na ndio hapa kuna watu waliambiwa waombe hapa na mpaka tukalia machozi, Mungu inua wana maombi, lakini hawaombi kwa sababu walikataa haya maelekezo. Sasa mnaniambia kanisa limeharibika, limeharibika. Mama, mtaniambia kanisa limeharibika. Kumbe ungekuja kuomba, kuna mahali Mungu ameshikilia kanisa lake, angelishikilia kanisa lisivurugike. Lakini kwa sababu uliacha kuomba, inabidi watu waondoke. Shida iko hapo. Baada ya nguvu za Mungu, wewe unasikia kabisa, nasikia kushuhudia mitaani. Wewe anakuambia sio kosa, ni sawa, lakini maelekezo ya sasa, geuka rudi kanisani uombe. Baada ya kuja kuomba unampinga, unaenda kushuhudia. Sasa kuna kesi nzito katika kusikia. Mungu anataka nini baada ya ujazo? Akikwambia hiyo simu yako block huyo kaka, block. Yeye ni Mungu, block. Usifanye kuongea naye.
Simu block, funga hiyo line. Unajifanya wewe rohoni sana, unamjua Mungu sana. Endelea kuongea naye. Kiroho kinaisha. Unakuwa muhuni kama yeye. Kwa sababu alipokujaza alikuambia achana huyo kaka. Na kama tungemsikia Mungu tusingekuwa hapa. Tatizo liko kwenye kusikia maelekezo ya jangwani. Na maelekezo hayo ni magumu. Anakutoa kwenye maeneo ya starehe. Maana yake anakuondoa mjini, anakupeleka jangwani. Na hiyo kesi watu hawaitaki maishani mwao. Wanataka kama bata anaogelea juu ya maji, huwa asubuhi akishakaa juu ya maji anaenda mwenyewe. Wanataka imani ya mimi sikuishi imani na unaona nilivyo imara. Nimeishi jangwani sana, nafanana na mtu wa jangwani. Niko imara kweli kwa neema ya Mungu. Lakini nimeishi maisha ya jangwani. Maisha ya jangwani tu. Nimejifunza kuomba. Mimi hapa na, kama mwaka tangu umeanza na kesha kanisani mwaka mzima. Tangu mwaka umeanza na kesha mwaka huu siku 365 na kesha kanisani. Mwaka huu mzima niko kanisani asubuhi mpaka jioni. Ni usiku saa 1 naenda, natoka asubuhi narudi nyumbani kidogo nimerudi. Niko kanisani. Bishop, tunaandikiana message, mimi niko madhabahuni. Inaitwa jangwa. Shetani hanipati. Niko jangwani na Yesu. Na hata akija tunapambana naye kwa sababu Yesu yuko kule kule. Ukikosa kwenda jangwani unaenda mjini peke yako. Haujanielewa, haujanielewa. Na kule mjini malaika wamesitishwa nao hawaendi huko. Kwa hivyo unaenda peke yako mjini, unapigwa kweli, unapigwa. Wanasema kuna kona hapo, unapita, umeenda. Kwa sababu hata sauti hausikii kwamba kuna kona ugeuze. Hivi niulize swali. Kufika hapa hamjaelewa nimesema nini? Kwamba kanisa limekosea sana kwa namna ya kusikiliza maelekezo. Amen. Unaambiwa kijana, hii movie achana nayo hii. Kuna vitu vitakuingia hautavitoa kwa urahisi. Na vitaondoa haya mafuta ya Mungu juu yako. Acha kuangalia hii movie. Unasema movie haina dhambi, imeandikwa hapo kwenye Biblia. Umeshampinga Mungu, basi nenda. Siku moja unaona unafanya mapenzi, hiyo pepo linakuingia, unaanza uzinzi wewe. Sasa unauliza Mungu, uzinzi nimeutoa wapi? Usi ulitoa kwenye TV. Uliambiwa uache kuangalia, ukaangalia. Shida ni nini? Umeshindwa kufuata maelekezo ya jangwani. Na ndio maana watu wengi hampendi maisha hayo ya kuelekezwa. Hata mtumishi wa Mungu akwambia unakosea, hutaki kusikia. Maana ulizoea mambo ya siagi na mayai. Haukuzoea mambo ya jangwani. Mimi nalisihi kanisa la Geita, rudini jangwani. Rudini jangwani msikilize Mungu vizuri. Mtapata uponyaji wenu. Mimi nawaambia, siwezi kuwaambia nimlete uponyaji wote, huo ni uongo. Mwendeni mkamsikilize Mungu vizuri. Kwa sababu mambo yanakuja kwa makubwa, lakini matunda yanakuwa ni machache. Tatizo linakuja kwenye eneo la kusikiliza na kuelekea. Mstari wa ngapi nimesema? Mstari wa pili, Luka sura ya 4 mstari wa pili. Anasema kwa siku hizo 40 katika jangwa alikuwa akijaribiwa na shetani. Tena anasema kujaribiwa hasa na shetani. Kwa hiyo watu wanaweza kujaza nguvu za Mungu na kesho wakaamkia majaribu. Amen. Au ukapewa mwaka mzima kujaribiwa. Bwana Yesu. Mimi nilipewa mtihani kwa habari ya kuhubiri. Mimi nimeandika kitabu cha kuishinda zinaa. Alafu nihubiri wa somo hilo vizuri kweli. Sasa wakati nimeanza kuhubiri na kuandika hivi kitabu, Mungu akanipa mitihani ya hayo mambo. Amen. Wanakuja wadada wa kila namna, wa kila sampuli, wazuri na wabovu, kila mmoja wanakuja. Na hawaogopi upako, wanakuja kujaribisha wale kama wanaweza kukamata upako. Ilibidi kupambana mpaka ushinde. La sivyo unaacha imani hii. Namshukuru Mungu ameniwezesha. Na sio kwamba kuoa nimemaliza, bado mitihani wanakuja, wanakuja, wanazunguka. Shida ni kwamba anataka ajaribishe wewe ni wa Mungu au wa shetani. Lazima ukae kwenye mitihani. Ukikosa mitihani unakuwa mbovu. Mwanafunzi asiyetahiniwa anakuwa mzuri, sio? Mwanafunzi asiyepewa mitihani anakuwa mzuri. Watu wamesema kuna watu hawaelewi ninachokisema. Mwanafunzi asiyepewa mitihani anakuwa mzuri sana. Mzuri sana, anapata A. Mpaka apite. Wakaja kujaribisha ili waone unasema kuishinda zinaa, wewe umeishinda. Na wanakuja. Shida ni jangwani. Ili uhitimu mitihani ya kushinda kweli kweli. Ukiwaambia watu umeshinda, unawapa na mifano.
Na mimi nilikuwa nimetaka kuweza nikashinda, nikaruka, nikakimbia. Hii inaitwa kushinda. Mbona mjasema amen? Mmenishangaa tena mtumishi, umeshajaribishwa. Hujaribishwa ili ionekane kama unahubiri kuishinda zinaa, wewe umeshinda. Basi huwezi kuambia tumeshinda zinaa alafu kidogo tu unasikia umeinuka. Lazima upite kwenye mitihani hiyo ili ionekane wewe ni wa sampuli ya Mungu. Na hiyo inafanyika wapi? Jangwani tu. Kule mjini ni siagi na mayai na vimini na ukahaba. Mjini chafu naendelea mjini kule, maelewa. Ukienda mahali watu wamekaa kule pembeni pembeni, hata kama hawana Mungu wanajaribu kumtafuta Mungu. Sababu hakuna maisha mazuri. Si mnaelewa? Kanisa limeharibika kwa sababu halikwenda jangwani. Wangapi mtaelekea jangwani baada ya hii ibada? Mwanze kusikia sauti ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na akikwambia ukae hapa wiki moja, kaa humu ndani wiki ukiomba. Sawa eh? Hamishia watoto wako humu ndani mkae muombe. Usijifanye unajua sana. Ndio maana unabaki hapo na unajua Mungu anakuandaa wewe ili uwasaidie watu wengine. Alichokuwa anamfanyia Yesu hapa, alikuwa anamwandaa kwa ajili ya vizazi vyote. Sawa? Na Yesu akafanya hivi ili kutufundisha sisi. Ikiwa Mungu anataka kutumia kuliponya taifa, lazima aniandae mimi kwanza. Na anakuandaa vipi? Anakupeleka jangwani. Amen. Wanasema naye anasema kwamba na akajaribiwa na shetani na hakula chochote kwa siku hizo zote. Na baada ya siku hizo kukamilika, wanasema nini? Na Yesu akapata njaa. Sasa kuna wakati Mungu anashikilia njaa. Ukiwa jangwani kuna vitu anavishikilia visifanyike. Mbona msemi amen? Wameshaniacha. Hawanisikii tena. Hebu nisikilize. Alipokuwa jangwani, sikiliza. Mungu akashika njaa. Hebu fanya mkono wako hivi. Akaishika nini? Yaani unaweza kufunga siku 7 lakini usikii njaa. Imeshikiliwa. Mbona hamjasema amen? Inashikiliwa inawekwa kwenye box, alafu inafungiwa. Inaambiwa tulia hapa, mtumishi wangu afunge na kuomba. Utakapomaliza alafu inaachiwa. Unatafuta kula mpaka na plastiki zinazotembea hapo. Unatafuta kwa sababu umeachiwa, sasa njaa imerudi. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anashikilia vitu fulani anapokupeleka jangwani, na mojawapo ni njaa. Anaishika kwa mkono wake. Alafu anatuliza. Sema tulia mtumishi wangu afunge na kuomba. Ukiogopa njaa inarudi. Usipoogopa njaa inakaa pembeni mpaka umalize kufunga siku zako. Sasa kuna wakati Mungu anaambia watu wafunge, hawawezi. Kwa sababu hawataki kwenda kujaribu kufanya hicho. Wanaona kana kwamba haiwezekani katika binadamu, lakini hawajui siri kwamba Mungu anaifunga njaa, anaikamata kwa mkono wake. Mimi nikiwa kwenye semina huwa sili mchana. Hata kama ni siku 10 utanipa, nitakula jioni tu. Huwa ninashikiliwa hivi. Amen. Huwezi kunipikia siagi na mayai na ugali mchana alafu nije kuhubiri hapa. Nitarudi mwanzo. Siwezi. Nimezoea tangu ujana, siwezi kula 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 alafu naenda kuhubiri. Hata ukinialika mkutano wa siku 15 nitakula jioni tu. Ikiwezekana maji au uji. Imeisha. Kwa sababu nilizoeshwa na ninashikiliwa. Lakini nikishamaliza kuhubiri nataka kula, nasikia kabisa nimeachiwa nini. Mbona hujasema amen? Kwa sababu kuna wakati nashikiliwa nisile, kuna wakati naachiwa nini. Nikiachiwa lete mnofu namaliza wote sahani nzima naweka. Kwa sababu nimepewa muda sasa wa kula. Sasa wakati wa jangwani kuna vitu vinashikiliwa ili ufanye kile ambacho Mungu anakitaka na uandaliwe vizuri. Sawa eh? Anaweza akamzuia mume wako asikupige hata kama wanapiga watu. Anaweza akamzuia mke wako asirushe maneno hata kama anarusha maneno. Anaweza kuzuia chochote kikali hivyo tu. Alafu kisha maliza ndio utaona hali ya binadamu inarudi kwa watu. Kwa sababu wakati wa jangwani kuna mambo yanazuiliwa. Moja wapo ni njaa. Amen. Amen. Hebu nikueleze kitu kwa habari ya jangwani. Mtu akiwa jangwani huwa anaweka msingi wa huduma yake. Nisikilize vizuri. Wale ambao mmeanza huduma za kimungu na mwanzoni hamkuwa na maombi marefu, huwa mnafanya huduma bandia baadaye. Ni kwa sababu mlikosea utaratibu wa kimungu. Yesu alisema jifunzeni kwangu. Watu wote ambao walianza huduma zao kwa maombi mengi huwa wanamaliza vizuri, kwa sababu ni kama hazina kwenye maisha yao.
Lakini hawa wanaoanza kwa upako haraka, utasikilizia tu. Kesho nawauzia chumvi. Sasa msiposema amen. Kesho nawaambia mje mkanyage mafuta mlambe mieleka. Kwa sababu kuna walioanza kwa kwanza hivi, walianza kwa miujiza. Samahani na maposa wenu na wengine, sawa eh? Muendelee na safari zenu hizo. Lakini nawaambia ukweli. Hii inaanzia mwanzoni kule kuchipuka. Baada ya kwanza kwenye maombi uwe na alama, unaanza na kitu kingine mbadala na hicho. Yesu alipelekwa kwa sababu kuna huduma ilikuwa mbele yake kubwa mno, kubwa mno ya dunia nzima na mataifa. Sasa ili aweke msingi, ilibidi akae na Mungu siku 40 bila kula na kunywa. Unaitwa msingi wa kiroho, spiritual foundation. Wewe ukipiga mguu hivi paka unavunjika wewe. Ukipiga tu kwenye msingi unavunjika vipande. Maana unakuwa kama Yesu mwenyewe. Na ndio maana alikaa siku 40. Na ndio maana hata huduma za watumishi wa Mungu walio wa kweli mwanzoni watakuambia niliomba sana mwanzoni. Hata karibu ni yote vidonda vya tumbo. Niliomba sana. Haikuwa kosa kwake. Alikuwa anaweka msingi. Hata mimi nimekuambia sikuwa mhubiri, nilikuwa mwana maombi. Kwa hivyo unaanza hivyo ili Mungu akuwekee misingi. Alafu baada ya huo msingi, baadaye siku 40. Mnakumbuka Yesu hakufunga tena siku 40. Hakuwahi kufunga siku 40. Ilikuwa ni miujiza mbele kwa mbele. Na kuponya na kutakasa, na anahubiri kama mtu mwenye mamlaka. Kwa hivyo tunachokwenda kufanya jangwani, kuchochea mamlaka, kuchochea nguvu na kuweza kuweka msingi. Alafu baadaye uende ufanye huduma ukiwa salama, salama, salama. Mungu akuondolee uzinzi, usiwaangushe wake za watu na watoto wa watu. Wamekuja kwenye ibada kumtafuta Mungu, wewe unawaandama. Anakuwekea msingi mapema. Vijana, kama hamtaki maombi, mtakuwa watu feki. Unanisikia? Kama hamtaki maombi, kizazi kilicho mbele cha wahubiri feki. Mtawaona kama wanaruka kwenye mkutano. Wanakuja hapo wanaimba, wanaimba, wanasiribuka, wanasiribuka, wanasiribuka. Akisimama mhubiri, hao wameshapotea wote, hawapo, wameshaondoka. Unauliza, hao ndio watu wa Calvary, ndio Calvary nzima hii. Yesu atusaidie. Vijana hawataki maombi, hawataki neno. Ni akina nani hao? Wauni. Yes. Yes. Bishop, tuna kazi. Na nataka niwafundishe kitu. Kama unataka kumtumikia Mungu kwa kweli, kitu cha kwanza utachosikia utaona kabla hujaanza huduma, utasikia kuingia kwenye maombi muda usiokoma. Na wewe huwa hupangi huo muda. Unazuiliwa kupanga muda. Mungu ndiye anaupanga. Anakuambia ingia kwenye maombi alafu ananyamaza. Amen. Alafu anafanya nini? Ananyamaza. Unashangaa miezi imepita, miezi, miezi. Anachokusaidia na kuwekea msingi. Ukiibuka utakuwa mtu sahihi. Maana mtu akikaa kwa Mungu anabadilika na kuwa kama Mungu. Kwa hivyo anakuwekea msingi wa kumfanana ukiwa kwenye maombi. Msingi wa kujitakasa na kujirekebisha. Anakupa kusikia, kuona katika ulimwengu wa roho ukiwa kule jangwani. Ndio maana Yesu alipotoka kule wanasema hata kufundisha kwake alikuwa na mamlaka kuliko Mafarisayo na Masadukayo. Ni kwa sababu alikuwa katika jangwa la mitihani. Vijana mpo? Kama mnataka Mungu awasaidie, ingieni kwenye maombi. Hii ya kuzoea tu kukaa kama futo futo na nini na mandazi mandazi, hamtaweza. Ingieni kwenye maombi, Mungu akutane na ninyi huko. Huduma zenu zitakuwa nzuri sana. Nawaambia ni kweli kwa sababu mimi nimetoka huko. Na mpaka leo ninaomba sana. Katika vitu ambavyo mnaniweka niwe hai maombi. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba mimi nataka nitumike alafu kwenye maombi hapo. Na ndio maana wengi wanaotafuta wahubiri walioenda mbali kama Bonnke ameshaondoka, lakini unajua walianza kwenye huduma za maombi. Maombi hasa, tena sio maombi ya kutoa mapepo watu na kufungua watu, maombi ya kutafuta uso wa Mungu ndio maombi ya utumishi. Umenielewa? Hamjanielewa. Vituo vingi mnasikia vya maombi na maombezi, mtu anakwenda kutafuta upako ili atoe watu mapepo, ili afungue watu. Hayo maombi sio ya utumishi. Hamjanielewa, hamjanielewa. Bishop, siwezi kwenda kukesha mlimani siku 40 eti kuja kutoa watu mapepo. Uongo.
Mapepo yanatolewa kwa amri bila kwenda mlimani. Kinachoweza kunipeleka mlimani, na kama mlimani pameshindikana kanisani, kutafuta uso ni kutafuta uso wa Mungu, sio kutafuta power ya kufanya miujiza. Siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu miujiza ninajua iko hapa nilipo. Nachokifanya hapa, natafuta uso wake. Kuna askofu mmoja anasema alipoanza huduma alipomtafuta Mungu sana, akazamia ndani ya Mungu. Leo Mungu amemwinua na madhehebu dunia nzima. Alizamia ndani ya Mungu akakaa huko. Alafu Mungu akaleta vitu vyote. Shida tulionayo kizazi hiki, watu hawamtafuti Mungu. Hata wakijaa nguvu za Mungu, wanadhani nguvu za Mungu zinatunzwa kwa kuwaambia watu umejazwa nguvu. Wanadhani zinatunzwa kwa kutembea mtaani na kurusha fire. Zitaisha. Unatakiwa ukae kwenye maombi. Utenge muda masaa matatu, mawili, manne, ufunge na kuomba. Weka ratiba ya kufunga katika maisha yako. Kwamba wiki nzima mimi wanafunga siku 4 kila wiki. Hivyo ninakula siku 2 3 tu kwenye maisha yangu. Si kila siku, yani kila wiki. Na ndio mtindo nilionao. Na mnaona nimetenepa tu, sijakonda. Alafu mbinguni sitakosa pia. Yaani vyote tunamalizana. Ni kwa sababu lazima uweke mtindo wa maombi, na ndio msingi wa maisha yako ya kiroho.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukiwa jangwani, Yesu hukufundisha neno lake. Na ndio maana alipokuwa jangwani, shetani alipokuja hakumwambia fire. Alikuwa na fire. Lakini asingemshushia Lucifer fire. Alimwangalia Lucifer akamwambia imeandikwa. It is written. Kwa hivyo kumshinda kwake ni kwa neno. Ukiwa jangwani, Mungu hukufundisha neno, anaondoa movie. Anakufundisha neno, anaondoa tamthilia. Anakufundisha neno, anaondoa uhuni. Anakufundisha neno, anakuondoa ile maneno ya kuongea ongea. Anakutenga, anakuambia, oh, soma Biblia masaa mawili mawili. Mimi nilipomaliza form 4, Mungu akaniambia nisome Biblia yote, nikamaliza. Nikasoma Biblia 2004 yote, 2005 nikamaliza yote mwanzo mpaka Ufunuo. Nimemaliza na nimesoma mpaka leo naelekea kumaliza tena. Aliniambia ukiwa huko soma neno la Mungu. Sasa unajua watu wanakopa kwenda jangwani alafu wanakuwa dhaifu kwa sababu hawana neno. Upako bila neno ni kushindwa. Amen.
Amen.
Unanielewa? Upako bila nini? Bila neno ni kushindwa. Watu wangapi leo mtaingia kwenye uwanja wa Roho Mtakatifu sasa vizuri? Mtaingia. Wangapi mtaingia? Sasa mtaamua kwenda kwa Roho Mtakatifu vizuri. Sawa? Tunaenda kuomba. Ukae kwa Mungu. Wewe ruhusu nguvu za Mungu zijae. Lakini nakushauri kuanzia hapo ongeza maombi maishani mwako. Amen. Ingia jangwani. Vijana mpo? Mngekuwepo wengi ningeongea na nyinyi kesho, maana naona tu watu wawili hapa, vijana wawili sio watatu. Ningeongea na nyinyi kesho kuanzia saa 5 kama mngelikuwa. Niwafundishe namna ya kupita ujana bila kuangalia zinaa iko. Upite tu express, hata kama anatembea uchi, upite tu uende. Nikufundishe njia hiyo. Kuna njia naweza kufundisha hivi jangwani, lakini unatoka vizuri. Moja wapo, weka ratiba ya kufunga na kuomba isiyokoma mpaka ufike miaka 30. Weka isikatike. Kama ni kila wiki siku 4 4 na uunge moja moja. Alafu soma Biblia umalize. Nimekupa kijana. Soma Biblia umalize, sio andiko moja la Bwana alitoa. Soma Biblia nzima. Oh, Bwana alimtoa Musa. Acha nayo maandiko moja moja. Soma Biblia nzima yote. Utakuwa umekaa jangwani vizuri. Lakini shetani anamwambia tu imeandikwa. Imeandikwa. Sasa kanisa limeshindwa kwa sababu ya kutokupata maelekezo. Haya, baada ya kukaa kwenye maombi ndipo utakapopata maelekezo ya kuendelea na safari yako. Na ndio maana baada ya Yesu kumaliza, wanasema kitu cha kwanza alisikia njaa. Mjaribu akaja kumjaribu, lakini hapo anasema baada ya hapo malaika wakaja wakamhudumia. Sasa malaika huwa wanawekwa nje ya jangwa, hawawezi kukaa jangwani malaika, wanakaa nje ya jangwa. Baada ya hapo wanaruhusiwa kwenda. Na wakija watakusaidia katika maeneo yote ya vita, ya magonjwa, sijui nini, kufungua milango iliyofungwa. Wanatangulia wanafungua milango iliyofungwa. Alafu unapita kwa sababu umemaliza jangwa la kwako. Na hakuna jambo zuri kama kukaa jangwani alafu ukamaliza vizuri.
Mzuri sana. Amen. Wangapi mmeelewa kufika hapa? Nilikwambia leo nitafundisha chuo cha nini? Cha Roho Mtakatifu. Na naweza nikaendelea nacho kesho kama ikiwezekana. Naweza nikaendelea nacho nikufundishe namna ambavyo Roho Mtakatifu huwapeleka watu katika jangwa. Anawasaidia tu kukaa huku, wanakutana na nyoka wanakimbia, nge wanamuona wanakimbia, mavumbi yanakuja wanakohoa kidogo wanashika pua, wako tu kule kule. Na mbona umejazwa nguvu lakini haufanyi miujiza? Kuna wakati wa kufanya miujiza unakuja. Lakini ukianza kwa miujiza huduma inakuwa mbaya. Na ndio maana Yesu alipelekwa baada ya kutoka hapo. Si mnaona alifufua wafu? Alifanya mambo ambayo wengine hatuwezi kufanya leo, isipokuwa tumwamini vizuri, kwa sababu alikuwa amemaliza jambo la kwake. Na alifanya hivyo ili kutufundisha sisi ambao tutakuja nyuma kwamba hii ndio njia ya msalaba. This is the way of the cross. Bishop, siwafundishi vijana kwenda haraka haraka na fire, kwa sababu na mimi nitakuwa hapo naelewa. Hii fire ya haraka huwezi kufika miaka 60 ukiwa salama. Na ndio maana watu wanafika miaka 60 hata hayuko kwenye imani. Mnasikia ni muuza madawa na alikuwa mtumishi wa Mungu. Shida ni nini? Au anakufa ghafla kama nguruwe. Sio, umeelewa? Amepigwa kichwa. Unasikia tu mhubiri alikuwa anahubiri alafu hakuna taarifa, hakuna chochote. Wanakatika tu ghafla. Sio mbona wanakufa hivi? Zamani Biblia tumesoma watu wakishakufa walitoa taarifa tutaondoka. Wakawakabidhi wengine kijiti, si ndio? Alafu wakaenda. Kwa nini wetu tunakufa haraka hivyo? Unakuta kwa sababu ya kutokuweka misingi tunachinjwa. Siku za mbele tunakatika haraka kwa sababu hatuna mwelekeo. Mungu akusaidie uingie jangwani. Na ninakwambia umsikilize Roho Mtakatifu. Kuna wengine mliambiwa muombe hamkuomba. Kuna wengine mliambiwa mkienda kushuhudia mwe mnaingia kanisani mnaomba masaa mawili hamkuomba. Kwa sababu masaa mawili kuomba tena ndio niende kushuhudia. Wewe Mungu nao umezidi masharti. Ukaacha ukaenda kushuhudia. Unashuhudia watu wanakucheka kwa sababu hauna nguvu. Sasa mbona hamjasema amina? Wanakucheka tu wanasema kanashuhudia nini hapa? Wanakudharau. Hata ukiongea hakuna kinachotoka mdomoni. Au kujua siri au kaambiwa nenda ukasoma Biblia kwanza. Usome Biblia uielewe. Ukienda kuhubiri Muislamu ujue cha kusema. Wewe ukakataa kusoma Biblia. Unakwenda na kutwanga maswali matatu kavu. Unarudi unasema hata sikumweleza chochote, nishinda cha kumwombea Muislamu. Ni kwa sababu tu umekwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Mimi nilipojua hilo hata kanisani hapo nilipo, kuna kitu Mungu aliniambia. Akaniambia wahubiri wenzako wakubwa, wale wakubwa waliofanya vizuri katika huduma ya kimungu, walikuwa wana maombi sana. Na aliongea hivyo alafu akanyamaza. Ilikuwa mwaka huu mwisho, mwaka uliopita. Na namshukuru Mungu kweli nilikuwa na kasi ya kufanya huduma nzuri mpaka hapa tulipo tumenunua vyombo. Kitu ambacho sio rahisi kwa kanisa la changa. Wakati mimi nimeendelea, baadaye Mungu ananiambia wenzako waliokutangulia walioshinda walikuwa wanaomba sana. Aliposema akanyamaza, nikapata jibu kwanza uanze kuomba kuliko mwanzo. Kwa hivyo nimeongeza maombi. Maana nimesikia sauti ya jangwani. Na baada ya kuanza yale maombi, kuna mambo yamenyooka kwenye maisha, yamenyooka. Kwa sababu kuna mahali nimesikia akisema jangwani uongeze kuomba sana. Na hakuniambia maombi ya aina gani, wewe ongeza kuomba. Mungu ni wa ajabu sana. Na kama ukimsikiliza jangwani utafika tu. Bishop, hii kanisa lina vijana. Lakini kwa sababu hawakuwepo hatuwezi kuwatangazia waje kesho wakaje. Tuwaache tu hao. Maana ningetaka kuongea nao kesho niwafundishe njia ya jangwani. Ukitaka kushinda baada ya kupokea nguvu, usiende kutoa matangazo na nguvu za Mungu. 1, 2, usitake kujionyesha kwa watu kwamba una nguvu za Mungu. 3, nyamaza, nenda kwenye maombi. Alafu sikiliza maelekezo ya kazi. Utakuwa umeshinda. Na utafika mahali ambapo vizazi vikufika. Nataka niulize swali. Mmeelewa nilichosema? Eh? Mmeelewa? Vijana tuongee na bishop kama watapatikana wengine zaidi ya ninyi. Lakini kama ninyi tu, hapana, sitakuja. Maana wapo kanisani vijana, sio? Jumapili watakuwa hapo. Kwa hiyo siwezi kuja kuwafundisha watoto wakati Jumapili kuna watu. Lakini lengo langu ni kwamba niwasaidie hiyo njia ya jangwani muipite. Ni ngumu. Ni ya kujinyima, ni ya kukataa dunia.
Lakini matokeo yake si ya mchezo, ni mazuri kuliko maelezo. Watu walikuwa wananiuliza, mtumishi, wewe unafunga siku ngapi kwenye maisha yako? Maana tunaona mambo ya ajabu sana. Nawaambia mimi nafunga tu masaa 12 mnayoyajua. 12 tu ndio mimi nafunga kama ninyi tu mnaofunga. Kwa nini unaonekana unaenda sana? Kuna siri nyingi kama hii ninayokuambia. Kabla sijaanza huduma niliingia kwenye maombi muda mrefu sana. Na Mungu akaniwekea uti wa mgongo katika huduma. Nikasimama hapo. Alafu akanifundisha kusoma Biblia yote, mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi sisomi andiko. Nikitaka kusoma kitabu cha Waefeso nasoma chote. Sio ukurasa mmoja. Kwa sababu alinifundisha njia hii itakusaidia. Nataka tuombe. Nataka tumwambie Mungu atusaidie. Na ninaomba uingie rohoni, usijizuie kabisa. Sio ni saa ngapi ndio na sasa hivi saa ngapi? Oh, muda wangu umeisha. Jesus loves you. Give you the glory.